Tina, mbona ndugu yako anakuwa na mambo ya ajabu ajabu hivyo? Kama alikuwa hataki kunisaidia, si angesema pale pale, mimi ningejua cha kufanya. Sasa hivi Braden amelala, akiamka nachukua nimpeleke kule. Mimi kaongea basi nijue anataka nini kabla mambo hayajawa makubwa.
Kwani imekuwaje? Na nikaongea nini tena wakati kila kitu tulishaongea?
Tina, mimi nimeongea naye kwenye simu lakini naona ni kama hatujaelewana. Kwa hiyo ukienda wewe nadhani mtaelewana vizuri.
Makubwa. Kwa hiyo anataka nini?
Sijui mimi hapo, na maana nakwambia nenda kaongee naye wewe ili nijue anataka nini, nijue nafanyaje sasa hivi.
Basi acha nitampigia alafu nitakwambia amesemaje.
Tina, usimpigie, fanya tu ukutane naye. Hivi unafanya jambo la masiara? Yaani Braden anakuwa na misimamo hata kwenye vitu vya ajabu. Kwa hiyo na nisipompeleka huko mambo yatakuwa ni makubwa zaidi, na mimi sitaki itokee hivyo, ndio maana napambania mapema.
Acha nitafanya hivyo alafu nitakwambia.
Sawa shoga yangu, wewe nipambanie tu hata usichoke.
Wala tu usijali mama. Ila tu ninachokuomba shoga yangu, hii sekeseke lako likipita, naomba ukunjue tu mkono.
Yaani kwenye hilo hata usijali, ondoa wasiwasi kabisa, mambo ni uhakika.
Ah,
Sawa basi acha mimi niwahi Braden kabla hajaamka.
sawa.
Pato.
Kwema kaka.
Kwema sana, karibu.
Asante sana.
Karibu ndani.
Asante sana.
Kwani kaka, imekuwaje tena? Maana yule rafiki yangu alikuwa anatakiwa amlete mume wake leo, na anasema mmewasiliana, ila wewe umembadilishia mfumo.
Ah, no, sijambadilishia mfumo, lakini kuna kitu tu nilizungumza naye, nadhani hatukuelewana vizuri, ila mimi nitampigia simu nitamwelekeza.
Basi atakuwa na mawazo ya kufia kuivunja ndoa yake kwa mara nyingine. Mimi ninachokuomba kaka, wewe mtafute muongee, maana ndicho alichoniagiza nikuulize imekuwaje tena.
Na kilichomfanya akaondoka kwa mume wake kwa mara ya kwanza ni nini?
Hilo mimi hata sijui kakaangu. Wewe mimi ninachokuomba msaidie kwa ajili yangu, maana akifanikisha tu jambo lake ni kama mimi ndo nimefanya. Kwa hiyo naomba ufanye kwa niaba yangu.
Sawa, hilo halina shida,
Haya, mimi ni hayo tu, nikuache ukaendelea na majukumu mengine, na pia pole kukusumbua.
hata usijali, kuwa na amani tu.
Ah, poa.
Haya, hivi huyu anadhani labda anatania eh? Unafikiri labda ukimwambia Tina mimi ndo nitabadilisha msimamo wangu?
Kama hutotaka kufanya nilichokwambia, ni bora usije tu kwangu, maana nitakuaibisha mbele ya mumeo. Na kama una nia ya kuitetea ndoa yako, ni vyema ukafanya nilivyokuambia. Nitakuwa upande wako na nitakutetea sana.
Nikasema ni mgeni gani tena asubuhi yote hii?
Nimeamka nikasema je nimtembelee ndugu yangu maana ni muda mrefu sana sijaja hapa.
Jambo zuri sana hilo kaka.
Yeah, ni kweli. Vipi lakini unaendeleaje? Na hivi shemeji uliamua kumpotezea kabisa eh?
Kwanza mimi naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Na kingine kizuri zaidi, mke wangu amerudi nyumbani.
He? Hii ni maajabu. Amerudi lini?
Ana siku ya pili leo tokea amerudi.
Kaka una moyo wa ajabu sana. Kwa hiyo ukampokea.
Sasa Pato, Clara ni mke wangu, namsusia nani?
Aisee ndugu yangu, katika siku ambayo umenishangaza ni leo. Yaani toka nimekufahamu, leo ndio umewahi kunishangaza. Bryden. Mtu ambaye aliondoka akaona wewe sio kitu chochote kwenye maisha yake. Unajua mwanamke kuondoka nyumbani ni dharau kubwa sana eh? Sasa okay, amekuja umempokea. Unajua amekuja na kitu gani? Unajua amekuja na mpango gani hapa ndani? Nisikilize bro. Haujui hata alipokuwepo. Wewe unampokea tu kirahisi rahisi tu, kisimple simple tu yani. Like serious.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Pato. Siku zote matatizo hayatatuliwi kwa ubaya. Clara hata angeondoka kwenye maisha yangu milele, still angebaki kuwa mke wangu. Iko hivi, na uhakika mke wangu alifanya yale bila kufikiria, ila alipoenda kukaa na akafikiria, akajua kwamba mimi ndo kila kitu kwenye maisha yake. That's why amerudi.
Bryden, nilichokigundua kwako wewe ndo unaendekeza huu ujinga. Acha kuendekeza ujinga kaka. Kama una shida sana na mwanamke niambie, nikutafutie mwanamke mzuri kabisa. Lakini sio kung'ang'ania matapishi kama haya kaka.
Pato, tunaheshimiana sana, hatujawahi kuvunjiana heshima. Mke wangu hata akikosea kiasi gani, haupaswi kuvunja heshima yake. Futa hiyo kauli yako
Mimi nimejaribu kukufanya uelewe tu na si vinginevyo.
Pato. Tutakuwa hatuna kitu kingine cha kuzungumza kama hautafuta hiyo kauli yako right now.
Okay, Clara sio matapishi.
No, sema hivi, Clara sio matapishi. Clara ni mke halali wa Bryden, tena wanapendana sana. Say that.
Hiyo siwezi kusema bwana. Hiyo ni uongo kabisa. Yaani niseme nini hapo? Bryden, sina cha kusema hapo. Nasema nini? Yaani wewe kukwambia tu ukweli tayari unakasirika. Mimi nimekufikishia ujumbe.
Basi nafikiri Pato uende, kwa sababu tutakuwa hatuna kitu cha kuzungumza tena.
Bryden.
Namaanisha Pato.
Okay. Clara sio matapishi. Ni mke halali wa Bryden na wanapendana sana. Hapo si sawa?
Easy. Tunaweza tukaendelea kuzungumza.
Da. Aseme hicho kigundua kwako unampenda sana mke wako, unaonekana kabisa.
Sure, nampenda sana mke wangu. Tena hapa ilitakiwa anipeleke huko alipokuwepo, ila nimeamka sijajua mahali ameenda. That's why niko hapa namsubiri.
Morning babe. Samahani mume wangu, niliamka nikakuachia kitandani mwenyewe. Kuna barua nilikuwa nimeenda kuituma ya kazini ili niwahi nije nikupeleke kule. Ila babe, yule dada amenipigia simu ameniambia amesafiri kule ambapo tulikuwa tunaenda. Kwa hiyo ameniambia akirudi atanipigia ile simu ndo twende. Kwa hiyo tutaenda.
Hayo tutazungumza baadaye, ngoja nimalizane na Pato kwanza hapa. Alafu ina maana hujamuona?
No babe, unajua mimi mawazo yangu yote yako kwako mume wangu. Habari Shem.
Salama kabisa.
Basi ngoja nikakuandalie chai ba watoto, sawa?
It's okay, but I need coffee.
Sawa. I love you hubby. Babe, I love you.
I know that.
Sasa Brad, nafikiri mimi wacha niende.
No, but sungesubiri unywe kikombe kimoja cha kahawa, maana ndo inaenda kuandaliwa.
Na hapana, nafikiri nitakuja kunywa siku nyingine tu.
Hey. Okay.
Yaani mpumbavu mimi anijui huyo. Kisa amerudi kwa bwana wake ameanza kunionyesha mimi dharau. Eh? Nitamkomesha. Mimi ndio nilikuwa nampiga mke wangu mbele yake ili nimpe furaha yeye. Alafu anakuja kunionyesha jinsi gani ambavyo anampenda bwana wake. Mavi kunuka huyo. Walai nitamnyoosha. Wewe nitakunyoosha. Sasa mtaalamu, mbona hukuniambia kama dawa yako itaisha nguvu mpaka mtu wangu mimi kashanikimbia tayari?
Unajua ulichokosea, dawa ilivyoisha ulitakiwa uje uongeze nyingine.
Sasa mbona hukuniambia mapema hivyo? Wewe ulinipa dawa ukanipa na masharti na mimi nimefuata kama ilivyotakiwa. Sasa hatimaye ndege wangu kakimbia na bado namhitaji kwenye himaya yangu.
Basi itakuwa tujaelewana, maana mimi nilijua hiyo dawa unaenda kumwekea mtu ambaye matumizi yake ni ya muda mfupi, ila ningejua kama hivyo unavyosema, basi ningekujuza ili uongeze.
Sasa tunafanyaje? Maana mimi bado nampenda. Tena nampenda sasa hivi zaidi kuliko hata mwanzo.
Hapo cha kukusaidia sina, labda kama una uwezo wa kuonana naye, angalau nitakuwa na uwezo wa kufanya jambo.
Kuona naye inawezekana muda wote na saa yote. Mimi naomba tu nipe uhakika nitakapoona naye, je, linawezekana kurudi tena?
Basi nitaweza kukusaidia.
Sawa, sasa fanya kitu kimoja. Hii ya trip hii naomba ukaitengeneze zaidi ya ile ya mwanzo. Yaani ikiwezekana nenda kaiongezee material hayo unayokwenda kuyatumia kayaongeze zaidi na zaidi. Mimi nataka trip hii atakaporudi kwangu anipende hadi achanganyikiwe. Si umenielewa? Maana kwa kipindi hiki sitaki atakaporudi tena aje aniponyoke kwenye mikono yangu.
Hilo limeisha, acha nikafanye kazi.
Sawa, mimi nitafurahi, lakini trip hii nakuahidi nitakulipa zaidi hata ile ya mwanzo.
Basi sawa, jina si lile lile?
Ya, ni lile lile Clara.
Imeisha hiyo.
Sawa, sasa unanihakikishia baada ya muda gani itakuwa imekamilika?
Chap chap tu, ikishakamilika nitakujulisha.
Sawa mtaalamu, mimi nitashukuru sana isi.
Haya, poa.
Yaani baby, sasa hivi umekuwa mzito kweli kuja kwangu, sijui hata ni kwa nini. Au unamwogopa yule boya kule nyumbani? Ila baby, ulinipromise mwenyewe kwamba utafanya chochote ninachotaka.
Baby, wewe hujanielewa tu. Mimi nakuacha kwanza ili jamaa kwa sahau.
Alafu unajua mimi sipendi kabisa usumbufu hapa na pale. Ndio maana nikiwa nakuja kwako nataka utulivu wa hali ya juu. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu.
Kama basi hutaki kwenda kwangu, tuwe tunaenda kwako. Tena tungeenda hata sasa hivi.
Sasa hapo mambo yasiwe mengi. Kwa cha kufanya hapa sasa hivi twende mpaka nyumbani kwako ili nikuonyeshe kabisa mimi simuogopi wewe boya wako.
Hapo sawa, ndio maana nakupenda. Bebi, usiogope.
Wewe unafanya nini hapa barabarani?
Wewe si uende na mambo yako.
Unasemaje mshenzi uliokosa adabu? Wewe kumbe unijuagi vizuri we mpumbavu wewe. We jamaa, nilikwambia nini?
Kwani hapo umenikuta nyumbani kwako?
Funga domo lako hilo. Nisikilize. Kitendo cha kufumba macho na kufungua, nisikuone mbele yangu. Nimekwambia toka. Ondoka kabla sijaja kufurumua furumua hicho kichwa chako kama mdudu anayebaga mavi. Ase, toka.
Bibi ondoka. Huyu ataniwa. Ondoka.
Unamhitaji mbele yangu na wewe nikukute nyumbani sasa hivi, au nikuokotee mawe na wewe nikupasue pasue sasa hivi hapo pa barabarani. Niletea ushamba wenu, mapenzi yenu ya kijinga jinga mnanionyesha barabarani hapo. Mapenzi kunuka haya.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa nani uwaga na kesha papa usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Nimetaka tuonane hapa kwa jambo moja tu. Unajua nilipokuona na familia yako, nikajua utakuwa ni mwanaume mwenye hekima sana. Lakini mbona unataka kushusha thamani yako? Mimi kuletwa kwako maanake sina msaada mwingine wowote ule. Wewe ndio tegemeo langu. Please, kwa heshima ya mkeo na mtoto wako, naomba uisaidie ndoa yangu. Kesho nije na mume wangu.
Sasa hapo mambo ya familia yangu na ninachokihitaji yanaingilia naje? Mimi nadhani hatukuelewana vizuri. Mimi sihitaji mahusiano na wewe. Mimi nataka unipe mara moja tu. Na sidhani kama kumpa mtu mara moja inakuwa ina madhara. Hebu fanya kunipa alafu mimi nikusaidie.
Do. Yaani ungejua jinsi gani ninavyojisikia unavyoniambia hivyo. Labda nikwambie tu kitu. Mimi nampenda mume wangu kuliko unavyofikiria na siwezi kumchiti. Kwa hiyo mimi naomba unisaidie tu, nitakulipa pesa.
Mimi sijakwambia unipende. Mimi nimekwambia unipe kama malipo yangu.
Lakini ni kwa nini umeamua kuchagua hiyo njia kama ya malipo?
Kwa sababu naona ndo njia sahihi.
Kwa hiyo nikifanya hivyo mara moja tu utanisaidia?
100%. Na hakuna mtu ambaye atajua.
Sawa, nimekubali, lakini tutatumia kondom.
Yeah, usijali kuhusu hilo.